Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Baada ya Korea Kaskazini kudhaniwa kwamba imepeleka wanajeshi wake huko nchini Ukraine, lakini pia kutokana na vitisho vilivyotoka kwa Marekani kwamba itaishambulia Korea Kaskazini ikipeleka wanajeshi wake hasa katika ardhi ya Ukraine, wakati huu imeonyesha uwezo wake kwamba ikiwa nchi hiyo itashambuliwa basi ina uwezo wa kufanya lolote, na wakati huu wanafanya rekodi mpya katika jaribio la dhahiri la kombora la masafa marefu ambalo lina uwezo wa kufika nchini Marekani. Kombora hili la mabara la ICBM ni jaribio la Korea Kaskazini ambalo kinadharia linaweza kushambulia bara la Marekani. Linakuja huku kukiwa na onyo kuhusu kuwepo kwa wanajeshi wake huko nchini Ukraine. Kim Jong Un, kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini, ameeleza kwamba wakati huu hawataki kuonyesha udhaifu katika upande wa jeshi lao. Amesema kama kuna taifa ambalo linadhani wanaweza kutushambulia, tuna uwezo wa kushambulia mpaka katika ardhi yake. Hii ndio jeuri ya Kim Jong Un ambaye wakati huu anaamua kufanya majaribio ya kombora la ICBM ambalo lina uwezo wa kuifikia Marekani. Hata hivyo, nchini Korea Kusini, majasusi walifahamu kwamba kombora hili huenda lingerushwa katika kipindi cha uchaguzi nchini Marekani, lakini Bwana Kim anaamrisha kombora hilo kurushwa siku ya leo, ambapo wengi katika mataifa ya magharibi wanaona kwamba hiki ni kiburi cha Bwana Kim Jong Un. Korea Kaskazini imefanya jaribio la kurusha kombora la masafa marefu ambalo linakuwa na uwezo wa kuweza kushambulia nchi ya Marekani, na katika onyesho jingine la kukaidi utawala huo kukiwa na onyo linaloongezeka juu ya ushiriki wa wanajeshi wake katika vita vya Ukraine. Maafisa wa Marekani wamesema wanaamini kuwa kurushwa kwa kombora hilo la masafa marefu ICBM, lakini hawakusema wamefikiaje tathmini hiyo. Waziri wa Ulinzi wa Japan Jenerali Nakatani amesema kombora hilo lilirushwa juu zaidi na kwa muda mrefu zaidi kuliko mengine yaliyojaribiwa na Korea Kaskazini. Kwa kweli hili ni kombora la hatari. Hatukuwahi kuona Korea Kaskazini ikifanya jaribio kama hili, anasema waziri wa ulinzi wa Japan Bwana Nakatani. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alisema utawala huo umechukua hatua ifaayo ya kijeshi na kuongeza kuwa Marekani na washirika wake katika eneo hilo wamezidisha mvutano na kutishia usalama wa nchi yake, kulingana na shirika la habari la serikali la KCNA. Kim ambaye aliripotiwa kuwepo kwenye uzinduzi huo alisema Korea Kaskazini itaendelea kuimarisha silaha zake za nyuklia. Hata hivyo, shirika la habari la Yonhap la Korea Kusini limenukuu jeshi la nchi hiyo likisema Marekani ilikuwa inajiandaa kupeleka mali za kimkakati kwa kawaida, zikirejelea uwezo wa kawaida na wa nyuklia kujibu jaribio la kombora hilo. Vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini havijatoa maoni yoyote kuhusu uzinduzi huo na ni machache tu yanayojulikana kuhusu aina ya kombora lililohusika. Serikali ya Japan ilisema ilifika mwinuko kwa zaidi ya kilomita 7,000, urefu wa rekodi, na iliruka kwa muda wa saa 1 na dakika 26. Kombora hili halijawahi kurushwa na nchi yoyote na ni kombora ambalo majaribio yake wakati huu yanaishangaza Marekani Kaskazini ambayo ilifanya majaribio ya ICBM mara ya mwisho karibu mwaka mmoja uliopita. Kwa makusudi inarusha makombora ya masafa marefu kwenye njia yenye mwinuko ili kuepuka nchi jirani kuweza kupata madhara. Hili limewashtua sana mataifa ya Marekani na washirika wake kuona namna gani nchi hii imekuwa katika ukinzani na imekuwa jeuri katika maelekezo. Wizara ya Ulinzi ya Japan ilisema inaamini kuwa kombora hilo liliruka mwendo wa saa 2 na dakika 36 asubuhi nje ya eneo la kipekee la kiuchumi la Japan. Hii ni kwa mujibu wa masaa ya Japan. Kombora hilo lilirushwa kutoka eneo karibu na mji mkuu wa Korea Kaskazini Pyongyang saa 1 na dakika 10 asubuhi siku ya Alhamisi na kurushwa chini ya takribani kilomita 300 magharibi mwa kisiwa cha Okushiri cha Hokkaido. Maafisa wa Japan walisema hakukuwa na ripoti za uharibifu wala majeruhi. Msemaji wa Baraza la Usalama la Marekani Jean Savet amesema uzinduzi huo umethibitisha kuwa Korea Kaskazini inaendelea kuzipa kipaumbele silaha zake za maangamizi haramu na mipango ya makombora ya balistiki badala ya ustawi wa watu, na kuongeza kuwa Washington inafanya kazi kuhakikisha usalama wa nchi ya Marekani na washirika wake Korea Kusini pamoja na Japan.
Hata hivyo, Korea Kaskazini wakati huu inajitapa kusema kwamba hakuna nchi yenye uwezo wa kuweza kuishambulia na yeyote ambaye ataamua kufanya mashambulizi basi italipa kisasi, mfano wa urushaji wa majaribio yake haya ya makombora. Wataalamu wa mambo wanaamini kuwa Korea Kaskazini ina makombora ya masafa mafupi ya nyuklia ambayo yanaweza kuishambulia Korea Kusini, lakini wanashaka na madai ya Pyongyang kwamba inaweza kulenga shabaha za mbali zaidi kwa kutumia makombora yenye vichwa vidogo vya nyuklia. Uzinduzi wa leo Alhamisi ulikuja chini ya wiki moja kabla ya wapiga kura wa Marekani kwenda kupiga kura kumchagua rais mpya. Korea Kaskazini imetuma kurusha makombora na chokochoko zingine ili kuvutia umakini katika maandalizi ya uchaguzi na maadhimisho ya miaka nchini Marekani. Kim Jong Un pia amehimiza kuongeza mpango wake wa silaha na vita nchini Ukraine. Takribani wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wanadaiwa kutumwa Urusi kwa ajili ya maandalizi ya uwezekano wa kutumwa nchini Ukraine. Siku ya Jumatano, Korea Kusini ilisema zaidi ya 3,000 walikuwa wamesogezwa karibu na uwanja wa vita magharibi mwa Urusi. Pyongyang tayari inavipa vikosi vya Urusi risasi na makombora kama sehemu ya makubaliano ya ulinzi wa pande zote yaliyokubaliwa msimu huu wa joto kati ya Kim na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi kutoka katika nchi za Kimagharibi. Wiki hii wakuu wa ulinzi nchini Marekani na Korea Kusini walitaka Korea Kaskazini kuondoa wanajeshi wake kutoka Urusi, huku mjumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Robert Wood akionya kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaoingia Ukraine hakika watarudi na mifuko ya mwili, akimaanisha kwamba Marekani itapeleka wanajeshi wake kwa ajili ya kupambana na wanajeshi wa Korea ya Kaskazini ambao wamepelekwa huko nchini Urusi kwa ajili ya mapambano na Ukraine. Hata hivyo, Bwana Kim Jong Un anasema kwamba hii ni tahadhari na hii ni kengele kuonyesha kwamba wapo tayari kwa lolote. Na hivyo wakati huu Korea ya Kaskazini inaapa kwamba ikiwa Marekani ama Korea ya Kusini ama nchi yoyote ile itaamua kufanya shambulizi, basi hawatasita kutumia silaha ya aina yoyote ambayo wameifanyia majaribio na zile ambazo bado hazijafanyiwa majaribio, ili kuonyesha kwamba Korea Kaskazini sio nchi tu ya kuchezewa kama mataifa mengine ambayo Marekani na washirika wake wamekuwa wakiyashika namna wanavyotaka wao. Mtazamaji wa The World News, kuna mambo mengi ambayo yanatokea wakati huu, lakini kikubwa ambacho Bwana Kim Jong Un anakiona ni kwamba ameonyesha kwamba hawezi kutishwa na taifa lolote katika ulimwengu. Ameyatumia makombora yake na ameonyesha uwezo kwamba makombora hayo yapo katika taifa lake na ana uwezo wa kuyarusha katika bara lolote ikiwa kuna taifa ambalo litaamua kuleta uchokozi kwa Korea ya Kaskazini. Kim Jong Un anasema kwamba lazima taifa lake lifahamike kwamba ni miongoni mwa mataifa ulimwenguni yenye umiliki wa silaha za kinyuklia na wana uwezo wa kuzitumia wakati wowote. Licha ya kuwekewa vikwazo na mataifa ya Magharibi, lakini bado Korea Kaskazini inaendelea na uzalishaji wake wa silaha mbalimbali zikiwemo za nyuklia pamoja na makombora mengine ya masafa marefu, masafa ya kati pamoja na masafa mafupi. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu yanayojiri katika ulimwengu.